Kwa wakazi wa kaunti ya Kakamega wamelalamikia ongezeko la utovu wa usalama baada ya visa vingi kuripotiwa ikiwemo mauaji ya kiunyama ya bawabu wawili usiku wa kuamkia leo.
Mauaji ya bawabu hao yanasemekana kutekelezwa nyakati za usiku wa kuamkia leo na watu wanaoaminika kuwa majambazi kutoka mtaa wa Amalemba na soko la Kambi. Eric Masafu, msimamizi wa soko eneo hilo, ameelezea kuhusu mauaji hayo huku akitoa wito kwa maafisa wa polisi kutatua swala hilo.
Ni kama walimvuta kutoka kwa penye analinda na akakuja akamaliziwa katika biashara ya samaki. Na kwangu kama kiongozi wa soko, I believe tunapeana polisi 21 days. Tunawapea 21 days, kama hawatakuwa wamepata solution ya hii mambo, italazimisha twende kwa barabara.
Masafu ameongeza kuwa wamewapa polisi siku 21 kabla ya kuchukua hatua mikononi mwao.
Nasema kwamba tumewapea 21 days. Sisi hatuangalii kinaendelea Nairobi, sisi hatuangalii kinaendelea Mombasa, sisi hatuangalii kinaendelea Nakuru, tunaangalia tauni yetu. Na bwana governor, muda tumekupatia. Nisamee, mimi ni mtu wako, lakini nisamee, nda kuambia ukweli. Muda tumekupatia, umeweka cabinet in place. Tunaomba tafadhali ingilia kwa hii mambo ambayo tunalia.
Wakazi wa eneo hilo wamesimulia jinsi wamekuwa wakiwazika watu mara kwa mara kutokana na mashambulizi yanayoendelea katika kaunti hiyo.
Kulikuwa na matanga kila saa Muro Garden, kila saa mwisho tukakuwa pale hivyo, sisi wenyewe tulienda tukafanya mambo yetu, tukahamisha mtu, hali ikakuwa mzuri. Sasa hii hali nyingine imekuja sasa hivi, hali ya hata saa hizi tunapoongea, saa hizi tunapozungumza, tunajua ya hapa na ya huko Malemba. Kuna mwingine pale Pefa amekatwakatwa, yuko kwa hospitali. Mkienda huko kwa hospitali mtapata yuko hali ya mahututi hapa Pefa amekatwakatwa huko.
Vitendo hivyo vya kiunyama vimewafanya wakazi wa eneo hilo kutoa malalamishi yao, huku wakiwalaumu maafisa wa polisi mjini na wakihofia maisha yao, kwani chini ya miezi 3 bawabu 15 wamepoteza maisha yao.
Ni wachache. Kwa hivyo wapatie nyumba kumi nguvu na wananchi ambayo tusaidiane. Kwa ajili polisi ni wako wachache, hawezi kuwa Shihambi wakuwa Malemba huko, kwa sababu ukitembea barabara hii utakutana nao.
Utovu wa usalama umekuwa donda sugu katika maeneo tofauti humu nchini, huku serikali ikisalia kutazamiwa kutatua swala hili linalowakosesha Wakenya wengi usingizi. Mitaruan, LookUp TV.
Na kule kaunti ya Laikipia ni kuwa mwanamke mmoja mwenye